In other news tonight, residents of Lukume village in Malava, Kakamega County are still in shock after a 47-year-old man allegedly strangled his wife to death before taking his own life. The deceased man had accused his wife of having an extramarital affair prior to the incident. Here is Bramwell Bwire with the details.
Sub-county in Kakamega. Residents here were awakened to devastating news. A 47-year-old Solomon Isaiah had killed his wife before committing suicide. According to the family, Solomon, who works in Nanyuki, had arrived home 3 days ago. He claimed to have overheard his wife's intimate conversation with another man. After an argument between the two, Solomon is said to have strangled his wife to death before committing suicide.
Huyu shemeji yangu na huyo mwanaume vile walikuwa wanaongea, Solomon alikuwa anasikia. Sasa alikuja na akakaa, na ni kama alichukua time baada ya siku 2 kuuliza bibi yake, hii mambo iko hivi, na bibi yake akaanza kupigana, kupingana. Baadaye walianza korofana kwa nyumba mpaka Mlamwa akafika mahali akakubali mbele ya bwana yake, kweli nimefanya.
Nimekuta wote wamejinyonga. Hakuna huyu kuna kiti kando ya huyu mama, kuna kiti kando ya huyu papa. Ni kama ndugu yangu alitumia kiti kupanda juu, tena sijui shemeji kama alitumia kiti kupanda juu. Sababu kando ya shemeji kuna armchair ilikuwa pale, ndugu yangu kuna depo ya kando. Na wote wameaka. Sasa tulishinda hata ukiuliza paka wenye walikuwa ndani, paka hawezi sema sijui ilikuwa nini. Kama hata uulize panya, sasa hiyo Mungu ni anajua tu.
Kakamega County Police Commander Joseph Kigen confirmed the incident, adding that investigations into the matter are already underway. Bramwell Bwire, KTN News, Kakamega County.
Secretary James Cleverly is in Rwanda to revive talks on sending asylum seekers there.